Ameshamalizana na Simba na muda wote anajiunga na klabu hiyo.
Yeah.
Anatajwa kwamba kwa maana ya Juma Mgunda anaenda kuchukua nafasi ya aliyekuwa mshambuliaji wa klabu hiyo kwa msimu uliopita Selemani Mwalimu ambaye alijiunga na Yanga kwa siku ya hiyo jana. Umemtazama kwa maana Ismail Mgunda, kuna namna anaweza akatumika kuwa replacement sahihi ama kuna wengine wachezaji wazao walipaswa kwenda kureplace hiyo nafasi kwenye kikosi cha Simba?
Ukimwangalia Ismail Mgunda msimu uliopita akiwa na Mashujaa hakuwa na performance ile kubwa sana, japo kuelekea mwishoni mwishoni mwa msimu alianza kuchangamka. Hata kocha aliyekuwepo wa Mashujaa Julio alikuwa anaonekana kutomwamini sana kwenye eneo la mbele. Alikuwa anaanza baadhi ya nyota wengine ambao walikuwa wanaanza kwenye eneo la mbele upande wa Mashujaa, wakina Kiimbwa ndio walikuwa wanapata nafasi ya kuanza, Crispin Ngushi kwenye eneo la mbele, lakini Mgunda alikuwa muamini sana, lakini kadri ya muda ulivyokuwa unasogea sogea alikuwa anaendelea kumpa nafasi na Mgunda alikuwa anaonyesha ule ubora ambao yupo nao. Nafikiri baada Mgunda tulimuenjoy sana kabla hajaondoka kutoka Tanzania kuelekea DR Congo kwenye kikosi cha AS Vita, lakini baada ya kwenda kule mambo yakawa mazito sana. Alivyorudi huku ndo akachukua muda tena kuja kuadapt kuingia kwenye mbinu za walimu upande wa Mashujaa. Kwa hiyo ilimchukua muda kidogo, lakini tuliona muda mchache ambao alikuwa anapewa alikuwa anafanya kitu kwenye eneo la mbele. Nafikiri aliwasumbua, kama sio Simba, utanikumbusha vizuri, ni Yanga, kama sio Yanga basi ni Azam. Kuna mechi moja alifunga bao, bonge la bao, alipiga mua maana sana. Nafikiri nakumbuka hata kwenye mechi ya Simba na Mashujaa, kama sio Yanga alimsuluhisha, alimsubisha, alimtesa sana Jibril Kasali.
Ilikuwa dhidi ya Simba,
Kwa hiyo
piga mpira ukaenda kuma nguvu.
Ulienda kuma nguzo. Yes, kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye hana mambo mengi, japo ukiangalia umri wake, staili yake ya uchezaji sio kama washambuliaji ambao pengine unaweza kumlinganisha na anavyocheza mfano Dube ama anavyocheza Selemani Mwalimu ama anavyocheza, tutolee mfano, ama anavyocheza hapa Tanzania, anavyocheza labda Paul Peter. Hapana, yani Ismail Mgunda sio mshambuliaji ambaye pengine atarudi kulink up na wenzie. Hicho kitendo anakifanya, lakini sio mara kwa mara. Yani huwezi kumuona kwenye kufanya link up. Akifanya hafanyi mara kwa mara, atafanya mara moja halafu atakaa mbele, atasubiri apate nafasi ama apewe mpira aende kufanya balaa eneo la mbele. Lakini hata timu inapokuwa imepoteza mpira ni ngumu sana kumuona Ismail Mgunda pengine kurudi nyuma na kukava nafasi ama walau kuongeza idadi ya wazuiaji, kitendo ambacho hakifanyi kwa wastani mkubwa sana. Lakini kwenye safu ya ushambuliaji akipata huduma anaweza akaitumia vizuri. Na nashindwa kumjaji sana Ismail Mgunda kwa sababu nikiangalia vikosi ambavyo amepitia, alipita EF kama nakumbuka vizuri sana, ile EF ya moto sana ambayo ilimfunga Yanga kabla hajabadilika kuitwa Singida na vitu kama hivyo, alikuwa anacheza vizuri sana. Nashindwa kumjaji zaidi kwa sababu vikosi ambavyo amepitia huwezi kusema pengine alikuwa anatengeneza nafasi nyingi anashinda kuzitumia kama tulivyokuwa tunasema labda nani Dube anatengenezewa nafasi anashinda kuzitumia, labda kina Steven Desse, wakina nani ambao waliondoka Simba, Leonel Ateba Mbili wanatengenezewa nafasi nyingi anashinda kuzitumia. Hapana, kutokana na timu ambazo amepitia. Lakini kama akija Simba kwa sababu unapotoka Mashujaa ukaenda Simba ni vitu vingi ambavyo unapaswa kuvibadilisha. Kwanza unatoka kwenye timu ambayo haina pressure kubwa, unaenda kwenye timu ambayo ina pressure muda wote, anahitaji kupata matokeo. Kwa hiyo naamini na yeye atabadilika tabia ambazo alizokuwa nazo pengine na Mashujaa, EF, AC Vita Club, akienda Simba nafikiri didi lishakamilika. Nafikiri kwa asilimia kubwa inatajwa kwamba lishakamilika. Kama ataenda Simba anapaswa kubadilisha vitu kama hivyo, kwamba anapopata nafasi anapaswa aonyeshe kile ambacho yupo nacho, na uzuri zaidi ni mchezaji mzawa, kwa hiyo ana uwezo wa kuendelea kupambania namba. Ukimwangalia Ismail Mgunda na kamwangalia Ibrahim Doumbia, si ndio hivyo eh? Ukiwaangalia hao ni washambuliaji wawili ambao wana sifa tofauti. Mgunda ni mzuri kwenye aerial ball, kwa mipira ya vichwa ni mzuri, kwenye mipira ya chini pia ni mzuri, kwenye kupiga mashuti ni mzuri, lakini kwa sababu Ismail Mgunda tumemuona kwenye ligi yetu takriban misimu kadhaa, tunamuelewa kwamba akipata malisho mazuri kutoka kwa viungo wa Simba, Chama, kina Libasa, kina Anicet Oura, kina Neo Maema, kina Mpanzu, anaweza akafanya kitu kilicho bora zaidi kwa sababu tunaamini anaweza akamchallenge Ibrahim Doumbia. Kwa kwangu mimi naweza nikamueleza hivyo, naweza nikamuelezea kwa namna hiyo Ismail Mgunda kwamba akipata nafasi anapaswa kuitumia vizuri ili isionekane kwamba kwa sababu anataja kureplace namba ya Selemani Mwalimu, kwa hiyo bado ana advantage kubwa. Kwanza ni mzawa na akionyesha upinzani mzuri mbele ya Doumbia anaweza kuchukua nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba.
Ni taarifa hiyo na sasa.